Kuhusu waganga wa jadi ambao wanatumika katika kutibu mifupa. Ni kweli wapo, wanakuja mahospitali, wanachukua wagonjwa, lakini pia wagonjwa wanatoka mahospitali wanakwenda katika sehemu zao. Wengine wana hospitali kabisa wanalaza wagonjwa. Tumeona kwa wenzetu ambao wametoka, tumepata wenzetu kutoka Ethiopia ambao pia wana tatizo kubwa la hao waganga wa jadi wanaotibu mifupa, na tumepata experience pia kutoka Ghana, wenzetu pia wana hilo tatizo, na tumepata experience kutoka Tanzania, kutoka kule Shirati, kanda ya Ziwa, maeneo ya Shirati, hiyo ni Serengeti. Wao pia wana hilo tatizo kubwa sana la hao waganga wa jadi, na madhara ni mengi sana yatokanayo na tiba ya waganga wa jadi, lakini pia wana mambo mazuri ambayo wanayafanya, kwa sababu mganga wa jadi ndio wa kwanza pale nyumbani ambaye anaonwa na anaonwa na ile jamii na wanakubalika sana katika jamii. Lakini sasa ambacho sisi tumekuja nacho baada ya kupata uzoefu wenzetu kutoka Ethiopia, Ghana na kule Shirati, tumeona kumbe kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya nao kazi pamoja, kuwaelimisha na kuwawekea mipaka kwamba hichi kinakuhusu wewe, lakini kikizidi hapa peleka katika hospitali, peleka katika sehemu nyingine ambayo mgonjwa hatapata matatizo. Maana wagonjwa wengi wamekatwa miguu, wengi wameoza, wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kupatiwa matibabu ambayo sio sahihi na ya kitaalamu. Kwa haya ndo malengo makubwa ambayo yametuleta. Kuna watu ambao wana degree zao kama mimi, wako very smart, lakini anatoka hospitali anakwenda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji. Akishapata complications anarudi tena kwetu. Kwa hiyo sio ambao hawajasoma, ni inahusisha waliosoma, wasiosoma, wanaojiweza na wasiojiweza. Kwa hiyo sisi tunashauri hospitali zipo, kuna vituo vya afya, hospitals. Unapopata tatizo la mifupa, liwe ni la ajali au sio la ajali, mfupa umeoza, pita kwanza hospitali, pata huduma kutoka katika hospitali, na pale utaelezwa. Na kama una shida, unaona kama wewe unaamini zaidi kwenye waganga wa jadi, unaweza ukauliza pia pale hospitali, jamani, hebu niambieni mimi kuna 1 2 3, je, unaniruhusu kwenda kule? Watakuelimisha, watakuelewesha na watakusaidia pia.